Mtoro TV.
Alete shahada mara nne, alafu wal khamisa, na shahada ya tano, anna ghadhab Allahi alaiha, ni kwamba hakika ghadhabu ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake mwanamke yule, in kana min as-sadiqin, ikiwa yule mwanaume ni katika wenye kusema kweli. Yesu amesema kwamba mimi nimezini, basi laana ya Mungu iwe juu yangu mimi, basi ikiwa kama amesema kweli yule, aseme namna hiyo. Akisema namna hiyo itakuwa amejiondoshia ile adhabu, ile adhabu itamuondokea. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh, na lau si fadhila za Mungu juu yenu na rehema yake kwa kustiri katika hayo, wa anna Allaha tawwabun hakim, na kwamba hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba katika hayo na mengineyo, hakimun ni mwingi wa hikma, fima hakama bihi fi dhalika, katika aliyoyahukumia katika hayo, wa ghairihi, na kwa hayo, liyubayina alhaqa fi dhalika, ili apate kupambanua haki katika hilo. Waajala biluqubati man yastahiquha, na amefanya haraka kuleta adhabu kwa yule ambaye anastahiki adhabu, amemwadhibu. Huu ndio Uislamu. Uislamu una taratibu zake maalum. Hapana ruhusa mtu kumsingizia mkewe tu katika jambo ambalo hana hakika, na ikiwa hapana budi kwamba ana hakika, basi alete utaratibu uliotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kuleta mashahidi wane ambao itakuwa wao wameona kweli, sio wane wa kubabaika babaika, wao wameona kweli, wapelekwe mbele ya kadhi, mbele ya hakim, waeleze lithibiti hilo, ndio iweze kupitishwa taratibu. Siku hizi Uislamu kuna watu wameuchukulia chukulia tu, yani wanachukulia utaratibu tu, kama ndugu zetu hawa wanapiga takbiri takbiri, Allahu Akbar, wanataka kwenda kumchinja mtu, kufanyaje? Haya mambo yana utaratibu wake, sio hivi hivi tu, sio hivi hivi. Haya, mwanamke unamsingizia zinaa kwamba ni mzinzi, alafu sheria inakwambia lete mashahidi wane wenye kuthibitisha. Kwa sababu gani? Umemsingizia mwanamke mwema aliye Muislamu muungwana, aliye mwenye akili zake, aliyebalighi, kwamba amefanya uchafu wa zinaa. Basi lete mashahidi wane ambao kwamba wameona hasa. Kama huna, basi ndio haya tuliyozungumza, miongoni mwa adhabu yatapitishwa. Utoe shahada mara nne, kisha mara ya tano ujilani mwenyewe. Huo ndio Uislamu unavyotaka. Tunaona si katika ma TV, katika nini, wanapita wanawake hivi, wamekaa watu wamevaa ninja, alafu wanawaita nyinyi njoo, wanakuja, ah, njoni. Vipi, mbona mmejifunika hivi tu hamkuvaa niqab? Kwa nini hamkuvaa niqab? Eh? Basi tayari wanasoma ile ayatul hijab. Eh? Wakishasomea ayatul hijab, anachukua mtu mmoja anakwenda naye kando, anakata kichwa pale pale. Ha! Wewe unaweza kukata kichwa kwa wewe ndio mkataji? Hata ikithibiti kwamba wewe mtapitishiwe hadi, ni wewe ndio unayekata? Sio wewe unayekata, sio wewe unayekata bwana. Anayepitisha hadi ni mtu maalum aliochaguliwa kisheria. Ndio maana hata katika nchi yetu tuna mtu anaitwa kadhi. Lakini wale watu wamevaa madude hivi, wale mnadhani si Waislamu, wauni tu wale. Hawezi kuwa Waislamu. Waislamu tumesoma namna hiyo, tufanyaje? Eh? Wale wauni tu. Anafika tayari anakata kichwa eti. Vipi ambapo Mwenyezi Mungu amesema sitaharibika dunia nzima, watu watakatana katana ovyo. Na hiyo hijabu uliyoambiwa wewe ni hiyo niqabu ndio hijabu. Hiyo niqabu ndio hijabu. Ayatul hijabu inazungumza vitu vingine, wewe unachukulia niqabu.
Wale ndio vishoka wanaoingia ugaidi ndio.
Ndio wanaleta mambo ya ugaidi gaidi. Uislamu hakuna ugaidi bwana. Hiyo ni mambo ya ugaidi. Uislamu hakuna ugaidi. Uislamu dini safi iliyokuwa iliwacha dini zetu alhanif. Imeacha dini zote kupondokea Uislamu. Dini ya ustaarabu, dini alhadara, dini thaqafa.
Dini alwasatia wal-i'tidal, dini ya ukati na kati na ulinganifu. Uislamu dini nzuri, hakuna dini kama hii. Angalia alivyotetewa mwanamke hapa, kuonesha uzuri wa Uislamu kwamba ni dini ya sawa sawa. Kuna mambo na kuna makosa ambayo katika sheria kuna makosa yanapitishiwa hadi, kuna makosa ambayo yanastahili mtu ta'zir, kuadhiriwa. Kuna vitu vingi vya kisheria kama hivi vilivyozungumzwa hapa, ni yale makosa ambayo yanapitishiwa hadi. Kuna mambo kama saba hivi ndio ya kupitishiwa mtu hadi, yani adhabu. Kosa la kwanza, uzinifu. Uzinifu una hadi, una hadi. Jingine ni hii kusingizia, kumsingizia mwanamke mzuri, mtu mwema, mhashumu, hana tatizo, mtu mwema kabisa, mwanamke safi, kisha ukamsingizia jambo ambalo hakulifanya. Hiyo nayo ni katika madhambi makubwa, nayo ina hadi kama tulivyosoma sasa hivi. Alafu jingine ni udhalimu, dhulma. Dhulma ikithibiti kunapitishwa hadi, adhabu. Mambo mengine wizi. Wizi ni katika makosa ambayo yanapitishwa hadi, adhabu. Kwa adhabu yake sheria inajulikana ya mwizi. Kuna mambo ya ukatili, uharamia. Uharamia, kaua mtu, kafanyaje, kuwanyang'anya watu vitu vyao, hiyo vile vile vinapitishwa hadi. Nyingine ni mtu kutumia vitu vya ulevi kama kunywa tembo, mihadarati na nini, umesikia sana, ile yote inapitishiwa hadi. Nyingine ni arridda, kuritadi, kutoka katika Uislamu, kutoka katika Uislamu. Hayo ni mambo saba ambayo hadi inasimama juu yake. Sheria ya Uislamu imeweka jambo moja miongoni mwa hayo likifanywa ikathibiti mbele ya hakimu wa Kiislamu au kadhi, linapitishwa kitu kinaitwa hadi. Lakini hapitishi kila Muislamu. Yaani sisi humu msikitini tumejaa, basi mtu kafanya jambo hili tayari lete nyundo, lete hivi. Hakuna masala hayo. Yuko mtu maalum. Ndio utaratibu wa Uislamu. Wewe ukifanya unapata dhambi, na ukifa pale pale motoni hapo hapo. Pamoja na kwamba unaswali sana Muhammad 6 hapo. Wewe unaswali Muhammad 6 hapo. Khamsa salawati. Unapigwa. Ukifa unaingia motoni. Umefanya jambo lisilokuhusu. Tunaelewana uzuri eh? Haya ni mambo atakayo tuyazingatie Waislamu, ni mambo muhimu sana katika Uislamu. Na hayo ni madhambi ambayo hafai. Kuua. Kwa sababu gani tunazungumza hivyo? Kuna mambo muhimu lazima yaeleweke. Kuna mambo ambayo yana maslaha na Uislamu, yana maslaha kwa mtu binafsi, yana maslaha kwa dini. Kuna mambo yana maslaha na dini, kuna mambo yana maslaha na nafsi yako. Yaani Uislamu kuna mambo umeyaweka yenyewe lazima watu wafahamu. Al-kulliyat al-khams zile lazima uzifahamu. Kwanza hifdhu nafsi, kuilinda nafsi. Yaani nafsi yako inahitajika kulindwa, inahitajika kulindwa. Nyingine ni hifdhu dini, kuilinda dini. La kwanza kuilinda nafsi, dini inaiangalia nafsi, maslaha ya nafsi. Pili, dini yenyewe inataka kulindwa dini. Nyingine ni hifdhul aqli, kuhifadhi akili, kuilinda akili. Akili inahitajika kulindwa. Sheria haikutoa nafasi ya akili itumike ovyo ovyo au iharibiwe.
inatakiwa kulindwa, ndio Uislamu. Lakini hifdhul mal, kuhifadhi mali, kulinda mali, mali inataka kulindwa. Haitakiwi watu kutumia tumia ovyo, kuharibu mali na nini, haitakiwi. Mali inahitaji ulinzi. Jambo la nne hilo. Lakini la tano ni hifdhul ird. Hifdhul ird, kuhifadhi heshima. Heshima ya mtu inatakiwa kuhifadhiwa. Ndio maana inakuwa katika Uislamu dhambi kubwa kuvunja heshima ya mtu mwingine, ukamtukana, ukamsimanga, ukamsukuma, ukamwadhiri, ukamsema vibaya mbele za watu, ukajifanya mbabe. Hifdhul ird, kuhifadhi heshima ya mtu ni katika mambo makubwa katika Uislamu ambayo yana maslaha makubwa, ambayo Uislamu unahitaji kwamba lazima heshima ya mtu ilindwe, ilindwe. Ndio ukawekwa vitu kama vya namna hiyo. Kwa imewekwa kuua ni muharabatu nafsi. Kuua kwa mfano, tuchukulie mfano katika kuilinda nafsi. Kuua maana ni kuipiga vita nafsi. Jambo hilo halitakikani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini tumesema kulinda dini, ile jambo la pili. Mtu kuritadi akatoka, alikuwa Muislamu kisha akaritadi, arridda, kutoka katika Uislamu, akatoka katika Uislamu, huko ni kupiga vita dini. Dini imesimama, wewe ni Muislamu alafu unakuja unaritadi, maana yake unaipiga vita dini, sisimame. Ndio maana kukawa kuna hadi inayomhusu mtu mwenye kuritadi. Kwanza anatakiwa atubie, akitubia amepona, asipotubia inapitishwa hadi. Kwa sababu gani? Amepiga vita dini. Nadhani nakuwa naeleweka kidogo eh? Haya mambo lazima yaeleweke. Na kutumia vilevya muskirat kama vile sharbul khamri, kunywa tembo na mfano wake, mihadarati na nini eh? Ile inaingia katika nafasi ya muharabatul aqli, ni kuipiga vita akili, kuifanya akili iwe haielewi, iwe inashika mambo mengine, inaharibu na huwezi kusikia jambo lolote kwa sababu ya vitu vyao vyovyo. Sasa maslaha ya dini yamewekwa pia, akili inahitaji kulindwa. Kama inahitaji kulindwa, maana yake kuna vitu vibaya ambavyo hatakiwi mtu kuvitumia, asije kaiharibu akili, kwa sababu akili ni kitu muhimu sana, kinahitaji kulindwa. Allah, wizi, wizi, ujambazi, nini, hii ni muharabatul mal, ni kutaka kufanya vita, ni kupiga vita mali, kwa sababu mtu mwizi au mtu jambazi anataka kuchukua mali ya mtu kwa namna yote miongoni mwa namna. Dini imetuwekea kwamba lazima vitu hivyo vitazamwe, na ndio maana mwenye kufanya jambo hilo ambaye anakuwa anapata jina la wizi, kuna hadi inatakiwa isipitishwe kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameingia kuvunja maslaha katika masalihi ambayo Mwenyezi Mungu anatakiwa yawepo, yabaki, nayo ni kuilinda mali. Uzinzi, azina na hata hii mambo tukizungumza zina, aliwat, liwati inaingia vile vile. Ukitaja zina tu chini yake kuna liwati. Ni jambo ambalo ni baya, linaharibu maslaha ya Uislamu na maslaha ambayo Mwenyezi Mungu ameweka katika heshima ya mwanadamu, kwa sababu ni muharabatul ilm. Huko ni kuipiga vita heshima. Heshima inavunjika. Maana unapozini unavunja heshima Kwa wewe unayezini na yule unayemzini vile vile. Na ikiwa ni katika wale wake za watu, ndio umevunja heshima zaidi, ndio umeharibu. Wakadha alliwat, liwat vile vile inaingia huko katika mambo ambayo yanavunja heshima. Na heshima ni katika jambo ambalo Mungu anataka libaki liwepo. Lazima heshima ya mtu iwepo. Hakuna, unajua watu hawajaelewa dhambi ya heshima hii. Dhambi ya kulinda heshima watu wengi hawajui. Yaani mtu wakati wote mahali popote alipo anayo nafasi ya kumvunjia mtu mwingine heshima pale pale, wala ajali wala hajui kama ni dhambi. Si ya kusoma aljahlu arun wala yarda bihi illa alhimar. Ujinga ni aibu kubwa, na hakuna mtu ambaye anauridhia ujinga isipokuwa punda tu peke yake. Kwa hiyo mtu anakaa anavunja, anaweza kuvunja heshima ya mtu mwingine wala hajali, habali, anaona kitu cha kawaida tu. Wakati katika vitu ambavyo kisheria na kidini inatakiwa kwa maslaha vilindwe ni al-ird, heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemea sana mahala hapo, lakini kwa maslahi ya somo letu la tafsiri hatutaki sana kuingia huko, sije ikawa ni muhadhara. Tumeeleweka uzuri eh? Sije kuwa ni muhadhara, tuko katika darsa ya tafsiri, tunagusagusa kila kitu kidogo, wala hatuingii sana kwa sababu ya maslaha ya tafsiri. Lakini itakuwa mtu umeelewa kwamba ala, kumbe kuvunja heshima ya mtu ni jambo baya sana, katika jambo kubwa kidini ambalo linatakiwa lazima lilindwe ni heshima. Na ndio maana mtu akivunjiwa heshima kuna kuwa tayari kuna hadi yake, yani kuna adhabu yake, kuna adabu yake ambayo mtu anatakiwa kutiwa. Kisa nini? Kisa amevunja heshima. Allahumma salli wa sallim zid wa barik alayhi. Mambo makubwa sana. Hiyo ndio dini. Kwa hiyo somo letu la leo katika hizi aya zetu zimetufundisha mambo mengi, na ndio tumetaka kubainisha kwa kidogo dogo kiasi cha kuwafahamisha wasikilizaji na wasomaji na watakaoona katika ma TV kwamba hayo ndio mambo anatakiwa Muislamu afahamu. Mwenyezi Mungu akamaliza kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Tawwabun Hakim, ni mwingi wa kukubali toba, lakini mwingi wa hikma. Amefanya hayo kwa hikma, hakuyafanya tu hivi hivi. Kila jambo analofanya Mungu ndani yake kuna nini? Kuna hikma. Kila utakachokiona jambo kuna hikma ndani yake. Mwenyezi Mungu afanye jambo ambalo halina hikma. Ndio maana utaona anajisifu kwa neno hakim, hakim, hakim. Katika miisho ya aya nyingi imekuja neno hakim kama sifa ya Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu analifanya jambo na analiweka jambo mahala ambapo linatakiwa likae jambo lile. Hikma, wama hikma? Hikma nini? Amesema hiya isabatu fil qawli wal amal, ni kupatia mtu katika maneno na katika vitendo. Sasa Mwenyezi Mungu ni mwenye kupatia katika maneno yake, katika vitendo vyake, katika mambo yake aliyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapatia. Ndio maana hikma. Ndio maana hata kwenye mawaidha, kabla ya mawaidha ametufundisha hikma, akasema ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati alhasana. Ametanguliza hikma kwanza. Yaani ukimwona mtu ajizungumzia zungumzia hatangulizi hikma, huyu lazima maisha yake yatakuwa mabaya. Na kama ni kiongozi, uongozi wake ni mbaya. Kama ni kiongozi, huyu hafai kuwa kiongozi, hana hikma. Mwenyezi Mungu ametuambia katika kila jambo, ikiwa ni mawaidha, kulingania, kufanya dawa, lazima utangulize hikma kwanza, kisha ndio yaje mawaidha. Mawaidha maana masomo unayotaka kuwapa watu yaje baada ya kutanguliwa na hikma. Wewe unaweza kupatia katika kumweleza mtu, unamwangalia mtu alivyo, uwezo wake wa kusikiliza, kisha unamweleza maneno. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ausini, ewe Mtume Mwenyezi Mungu niusie. Mtume hamwambii mtu tu hivi, anamwangalia alivyo. Kwa alimtazama yule mtu akamwona huyu mtu ni mtu wa kukasirika kasirika mara kwa mara. Basi badala ya kumfundisha swala, kumfundisha namna gani katika mambo ya dini kama alivyotegemea mwenyewe yule mtu, Mtume akamwambia la taghdab, Angalia, amekwenda na yule mtu jinsi alivyo, usighadhibike, usikasirike. Yule mtu akaona mimi sijafundishwa, mbona mimi nataka nifundishwe dini, mbona sijafundishwa? Ya Rasulullahi ausini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la taghdab, usighadhibike. Ile mtu akasema inawezekana mtume hajanielewa, unajua mimi namwambia mtume anifundishe dini, ananiambia usikasirike. Vipi? Hajaelewa mtume. Ya Rasulullah ausini, ewe mtume wa Mungu niusie. Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike. Ndio kashamaliza mtume, hakueleza maelezo mengine, alimwambia la taghdab, usighadhibike, acha hasira. Manake aliliangalia leo umbile lake na jinsi alivyo, ni mtu kupaniki paniki kidogo, kaishakasirika kidogo, akaona huyu hata dini yenyewe ataiharibu. Akamwambia la taghdab, usikasirike. Ndio mtume alivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu hapa amemalizia neno hakimu kuonesha kwamba yeye ni mwingi wa hikma, anafanya vitu kwa mujibu wa kile kitu kinavyotakiwa kufanywa, na akifanya ndani yake kuna maslaha makubwa. Kwa mtu mmoja mara moja, wakati wa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam, kuja mtu mmoja akamwona yule mende, tunamuita matuta sisi kule Tanga, nini kwamba mwiko Kiswahili kingine, kwamba mwiko, yule mende kwamba mwiko, mnamjua kwamba mwiko yule anayebingirisha bingirisha mavi na rudi reverse hivi, anabingirisha bingirisha mavi anarudi nyuma, yaani kazi yake vinyesi tu yeye, anakisukuma sukuma inakuwa donge hivi, anasukuma sukuma anarudi nyuma. Alipomwona akasema, jamani, na Mwenyezi Mungu anakuja kuumba na huyu naye wa nini huyu? Huyu kuna haja gani ya kuweko duniani huyu? Kuna haja gani ya huyu kuweko duniani? Mdudu mchafu. Anasukuma sukuma mavi nini, mtu wa nini huyu? Huku kafinya uso. Huyu wa nini huyu mtu? Wa nini sasa huyu mpaka ana kazi gani katika dunia? Mwenyezi Mungu akamsaliti na donda ndugu. Ndio hiyo wanaita cancer siku hizi. Kaumwa we. Wataalamu wamemalizika, waganga wamekwisha, hakuna tiba. Hakuna tiba. Lakini akaja akaambiwa na mtu mmoja, biidhnillahi taala, insha Allah taala, wewe kalete yule mdudu yule kwamba mwiko. Yule kwamba mwiko ndio dawa yenyewe. Mpaka kwamba mwiko yupi yule mdudu mwenye kubingirisha bingirisha mavi, huyo huyo. Huyo huyo. Sasa akawapeleka yule bwana kufanya dawa, akamtia katika kidonda, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kimekauka, ya nne, ya tano kapona. Akasema salala. Mwenyezi Mungu ameficha siri yake katika mdudu mdogo, mshenzi mshenzi hivi, hana maana yote, ananuka choo saa zote. Kumbe kule kuna siri kubwa ya kuweza ya kufanya matibabu makubwa ambayo wameshindwa madaktari na waganga wenye uwezo mkubwa wameshindwa. Sasa ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa anaficha siri yake mahali anapojua. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie insha Allah Taala. Kesho tutaendelea na darasa yetu katika ile aya ya kusingiziwa Mama Aisha, uzushi, aya ya uzushi ambayo akasingiziwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Rabbana anfa'na.
Hii ni Mtoro TV.